Bana, story nyingine kutoka pande za Bongo kwenye E-News na muhusu jamaa anaitwa Duma. Kwanza tunampa pole sana kwa kuibiwa akaunti yake ya Instagram. So huu ni umepita nayo. I hope mambo yatakaa vizuri soon, atarudi tena. Sasa Duma amesema kwamba sasa hivi havimbi tena kwa sababu ameshakuwa baba na kuna vitu vingi sana ambavyo vimebadilika. So kama kuna mtu yeyote ambaye atazungumza kitu cha ovyo ovyo au atamfuatilia fuatilia, ataendelea kumgasgas, atamkabidhi kwa wanaye tu kwa sababu atamalizana naye na michongo itakaa like that. Mwana havimbi tena. Duma live kwenye kamera za E-News.
Hata mtoto anapozaliwa anakuwa na mapito tofauti tofauti, lakini pia kubadilika kwa Duma, sasa hivi ni baba mwenye watoto 140. So lazima nitafute njia sahihi ya kuwafundisha watoto wangu njia ipi wapite na njia ipi wasipite. So kuna vitu vingi natakiwa nifanye kwa ajili ya taifa langu, hasa upande wa filamu. Lakini so far namshukuru Mungu nimeweza kutengeneza historia tarehe 28 mwezi wa 9 kuzindua filamu mbili kwa siku moja.
Sawa, mimi ninachotaka kufahamu ni kwamba kule kuvimba kule, yani kwamba mimi mnyama.
No, kuvimba kupo, lakini imekuwa kwa kiheshima zaidi. Hata president anaweza kaangalia sema kwa yule mnyama kweli, unajua yeah.
Bado wewe ni mnyama lakini.
Of course Duma ni jina la mnyama, lakini pia mi Duma, tabaki kwa Duma. Yeah.
Ulihisi ile style yako ya kuvimba vimba na mtu akikunyea kidogo unamalizana naye fresh nini, kuna kitu ilikuwa inapunguza kwenye maisha yako ya sanaa?
Unajua ilikuwa sina, wanasema ilikuwa sina, wanasema ilikuwa nini, sina nini wanataja hii. Ilikuwa sina base kubwa, lakini this time unapomzungumzia Duma ni mtu mwenye base kubwa, lakini pia nina watoto. Sasa hivi ukitaka kugombana na Duma, mimi nitaambia watoto wangu, oya, jibuni udogo. Mimi niko busy na mambo mengine.
Okay, kwa hiyo ulikuwa unafanya vile kwa ajili ya kiki na kujitengenezea base.
Lakini alikuwa sio kiki. Ukisikia Duma amemjibu mtu kitu chochote, ujue ni cha kweli, lakini pia kuweka mipaka. Duma sio mtu wa kumzoea zoea. So ukimuongelea, uone Mr President, umwingie ovyo ovyo, ndivyo halivyo Duma. Yaani usitoke kwenu umevuta bangi zako au umekuja kwenye industry unaanza kumuongelea Duma vibaya ovyo ovyo, umeingia na confidence, ujue utatulizwa na utatulia na maisha yataendelea.
So umeshatuliza wale wote waliokuwa na wenge za juu ya Duma.
Mimi siongee, unaona wako wapi sasa hivi wamesanda.